Subscribe Mwananchi Digital.
Kwamba Waislamu duniani sasa wanakamilisha funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan na wako mwishoni kabisa kuelekea kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa vile alivyowawezesha kutekeleza nguzo hii ya nne katika nguzo tano za Uislamu. Na sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, katika maana ya kuunga mkono tamko la Baraza la Ulama, tunaunga mkono tamko la Baraza la Ulama na maelekezo yake, kwa kuwa sisi Dar es Salaam ndio wenyeji wa kupokea maelekezo yaliyotolewa na baraza letu, mwongozo juu ya swala ya Idi ambayo itaswaliwa tarehe 24 au 25 katika msikiti wa Manyema. Lakini kila Muislamu anatakiwa ni vizuri akaswali katika eneo lake, kwa maana katika msikiti wake, ili kupunguza msongamano zaidi. Lakini tunasisitiza kwamba kila mu'min aendelee kuchunga maelekezo ambayo serikali imeendelea kuyatoa ya tahadhari, ya kuvaa barakoa, ya kuja na udhu wake kila mmoja msikitini au kutumia sanitizer. Lakini pia swala la kupeana mikono lisiwepo, kwa maana ile kupongezana, tunaweza kupongezana bila ya kupeana mikono pamoja na kuacha kabisa kukumbatiana. Lakini Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam, tunawaomba Waislamu tusherehekee sikukuu hii kwa utulivu mkubwa na kwa amani. Watoto wetu tuwapeleke maeneo salama, tusiwapeleke maeneo hatarishi ambayo yanaweza kuwaletea madhara. Lakini wakati tunaendelea kupata nafuu juu ya COVID-19, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameendelea kuwatoa hofu wa Tanzania, na kwa hakika Watanzania wamemkubali na Watanzania wamemuelewa. Yale matamko yake yameleta uzima kwa Watanzania wengi na wengi wameendelea kuwa salama baada ya kuondosha hofu katika nyoyo zao. Kwa hiyo tunaendelea kutoa wito kwamba siku ya Ijumaa misikiti yote ya mkoa wa Dar es Salaam ihakikishe kwamba inafanya dua maalum, dua ya shukurani, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuendelea kuibariki nchi ya Tanzania juu ya maambukizi haya. Hili ni jambo jema ambalo tukilifanya tutazidishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba ikiwa mtashukuru nitawazidishia. Kwa hiyo tukimshukuru Mwenyezi Mungu basi atatuzidishia na hatimaye ataondosha kabisa balaa hili. Na ujumbe wa mwaka huu katika sala ya Idi tunasema kwamba korona itatoweka, tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Huu ndio ujumbe. Korona itatoweka, tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Pia baraza linawataka maimamu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba ile dua ya shukurani inafanyika siku ya Ijumaa katika misikiti yote, na kimkoa itafanyika katika msikiti wa Mtoro hapa jijini Dar es Salaam kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia baraza linaagiza na kuwaomba maimamu wote katika ile misikiti ambayo iliyofungwa. Kuna misikiti isiyopungua 45 48 ambayo imefungwa katika mji wa Dar es Salaam bila ya maagizo rasmi. Tunawaomba sana wafungue misikiti hiyo, wawape Waislamu nafasi ya kuswali sasa sala ya Eid.
Subscribe Mwananchi Digital.